Musa.
This one is Moses.
Mungu anamwambia Musa, hii ni bahari.
And God told Moses, this is the ocean.
Na watu wanasema tutavukaje?
And people are saying, how are we crossing?
Wana maswali ya kuvuka.
They have questions to cross over.
Lakini Musa, kuvuka kwa watu hawa
But Moses, for these people to cross over,
kuko katika kinywa chako
is in your mouth and your instructions
na maelekezo yako na kile ninachokuambia mimi ufanye.
and what I tell you to do.
Mungu akamwambia Musa, acha kuambia watu wasimame.
And God told Moses, stop telling people to stop.
Cha kwanza, waambie watu waendelee mbele.
First thing, tell people to go ahead.
Ni jambo la kimwili, lakini linasababisha nguvu za kiroho
And the thing of a flesh, but they cause their spiritual power to start to
zianze kufanya kazi.
Amen.
work.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ni jambo la kimwili
It's something of a flesh to start to go ahead is fleshly.
kuanza kwenda mbele, ni mwili kabisa. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ni hatua za mwili,
They are steps of a flesh.
ni hatua za mwili wake au mwili ya wana wa Israeli
They are steps of his flesh or the flesh of the sons of Israel to go to the ocean.
kwenda kwenye bahari, lakini inasababisha nguvu za kiroho kuanza kufanya kazi na kufungua bahari.
But it causes the power and spiritual powers to start to work and to open the ocean.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kumbuka bahari ni maji ya kimwili kabisa yanaonekana.
Remember, the ocean is the fleshly water that is seen.
Ni maji kabisa, sio kiroho.
It's complete water. It's not spiritual.
Safari ya Wanaisraeli,
The journey to the children of Israel,
mtu akiangalia hata dunia inaweza kaisoma.
when the world look at it, they can even read it.
Ni safari ambayo iko kimwili kabisa, lakini iko kiroho sana.
It's a journey that was in flesh, but it's very spiritual.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Safari hatua zote
The journey and all steps, they are fleshly, but
ni mwili kabisa, lakini imebebwa na maelekezo yanayofanya katika roho mambo yasababishe mambo katika mwili.
it was carried with the instructions that causes in the spirit things to cause things in the spirit, in the flesh.
Amen.
Ona hapa, Musa anaambiwa waambie watu waendelee mbele na wewe uchukue.
Look here. Moses was told, tell people to go ahead and you take,
Haleluya.
Amen.
hallelujah, take your rod
Chukua fimbo yako inyoshe juu ya bahari.
Yes.
and straight it to the water.
Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13.
Aha.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana ambao leo atawafanyia.
atakaowafanyia leo.
Msiogope.
Yes.
Fear not.
Kutokuogopa kunabebwa na moyo wa mtu,
Not fearing, it is carried with somebody's heart.
lakini wokovu unatoka kwa Bwana.
But salvation comes from the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kutokuogopa ni jambo linaloonekana ndani ya moyo wa mtu,
Not fearing is something that is seen in somebody's heart.
lakini kunaleta matokeo katika mwili kabisa, lakini matokeo yanayosababishwa na nguvu za kiroho.
But it brings results in a flesh completely. But the results that cause with the power, the
Amen.
Amen.
spiritual powers.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.